Tumia hiyo, utaniambia ngozi yako inakuwa laini nyororo hadi raha. Tunao pia Kamasi 500 nondo imara na madhubuti kwa ujenzi wa madaraja, magorofa na barabara. Hao tunatufanya tusikike vizuri kabisa kupitia TBC FM. Lakini pia ukiwa na kingamuzi chako cha Star Times unaweza kufuatilia kwa uzuri matangazo haya. Upande wa kaskazini milima, upande wa magharibi milima, lakini pia upande wa mashariki ni milima, upande wa kusini ni kidogo naona milima sio mingi sana, msikilizaji. Chakula kikubwa sana huku ambacho wanapendelea kula ni ugali na maharage. Yaani mgeni hujampa hiyo chakula basi hakuna ambacho umemfanyia. Bora usinge mwandalie chochote. Haya, nafasi la Nyaka mlinda mlango Benedict Haule shaanza ndefu huku mpira unakwenda nje, unakuwa ni faida kwa Mbeya Kwanza kwenda kurusha mpira ule kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons. Mchezo bado umepoa msikilizaji, Kigoma ni kimoja sana uwanjani kinasikika, hicho ni cha wajelajela Tanzania Prisons upande wa kusini mwa dimba hili. Na mabango mbalimbali ya Mbeya Kwanza, Mbeya Kwanza FC supporters mbalimbali, mabango makubwa, mashabiki wako wanne. Soka la bongo hilo. Haya, Asukile Benja anawekwa chini, refa anasema nimeona mpira madhambi ukachezwa sasa upande wa mashariki mwa dimba hili la Nelson Mandela, kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya Kwanza. Fanya madhambi nahodha wa timu ya Tanzania Prisons Benjamin Mwana wa Asukile. Mpira madhambi unawekwa sasa ukaelekezwa katika lango la timu ya Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza amekuwa na kahistoria fulani hivi msikilizaji, ambako kakusawazisha dakika za lala salama. Haya, nafasi ile kwenda juu, mlinda mlango Amadi Kadedi akaukosa ule mpira. Labda kama ingekuwa imechezwa moja kwa moja ingeweza kumshinda hivi, ilikuwa ni mambo mengine. Sasa amekwenda alafu ana uhakika kama ataweza kuicheza, amedive, ameukosa mpira na mpira unakwenda nje, unakuwa ni kona, kaugusa kidogo. Haya, ishaanza nafasi ile, Tanzania Prisons dive defender anaucheza kule katikati ya dimba, arejeshewa kwa uzuri Ezekia Mwashilindi anaupoteza bado. Haya tena Ezekia Mwashilindi anaudokoa, wanagonga moja moja Mbeya Kwanza. Haya, mwekee nani huku upande wa magharibi, atauwai mpira una kasi kweli kweli, kwenda nje, unakuwa ni wa kurushwa. William Edgar amekosa kasi, akimbia kama anavutwa hivi kwa nyuma, akwenda kuanza mpira wa kurusha Michael Mpesa. Michael ni white white hivi kama kasi mdoe hivi, amenyoa pembeni hivi. Haya, moja moja, Jeremia Juma katikati ya dimba. Jeremia Juma anaika ndefu kumtafuta Benja, anakwenda Benja, anakwenda kule Benja, anakwenda sambamba kule, anawekwa chini mchezaji mmoja wa timu ya Tanzania Prisons. Refa anasema hakuna kitu kama hicho, amka uendelee na kabumbu. Haya, kwa kichwa kwa uzuri Albert Sabianka katikati ya dimba huku anaukimbilia Jeremia Juma, lakini anapoteza. Wanaanza moja moja vijana wa timu ya Mbeya Kwanza upande wa mashariki mwa dimba hili, mpira unakwenda nje, unakuwa na kurushwa kwa vijana timu ya Tanzania Prisons upande wa magharibi. Tafuta Benja kule, Asukile Benja, Benja anakwenda na mtu Benja, Benja anyosha mkono, refa anasema ndio tayari imetoka hiyo, ni faida kwa Tanzania Prisons, ikarushwe kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons. Ramadhani Ntobi arusha ndefu bado katikati ya dimba, alikuwa anajaribu kumtafuta Jeremia Juma, inawekwa ndefu kule, anacheza kwa uzuri, madifenda anapoteza sasa. Rand Msonjo katikati ya dimba anakataa tena vijana timu ya Mbeya, linda mlango Amadi Kadedi anainyaka na jezi yake hiyo ya orange. Amadi Kadedi ashaanza ndefu inakata mstari katikati huku kumtafuta Crispin Ngushi, kini chakula kwa mlinda mlango Benedict Haule. Haya, dakika inakwenda hiyo msikilizaji ya 10 inakwenda 11 kipindi cha kwanza ligi kuu ya NBC, mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya Kwanza. Mpaka sasa bado ni 0-0, o kwa o. Haya, wanaanza moja moja, fika anacheza kwa uzuri huku defender Doto Shaban. Refa anasema tayari huo ni mpira wa kurushwa. Miza Kristo Mwashanza katikati ya dimba, mpe tena Miza Kristo upande wa magharibi, wanapiga moja moja huku aresha huku nyuma sasa kumtafuta kule Roland Msonjo, aisha kwa mlinda mlango Ahmad Kadedi, Kadedi acheza kule kumtafuta Felix Nyamshira, Nyamshira Felix upande wa magharibi, Nyamshira bado wanakuja kuomba watu hawaoni, anaweka ndefu kule kumtafuta Ngushi, hata kama ana uwezo mkubwa wa kufunga, sio mpira huo unakwenda nje, unakuwa ni goal kick, faida kwa timu ya Tanzania Prisons. Mpira goal kick kaanza sasa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya Kwanza. Mpira ukaanza huo, baada hajaanza mlinda mlango wa timu ya Mbeya Kwanza, msikilizaji, Tanzania Prisons amini, shaanza ndefu huku katikati ya dimba, aruka kichwa kwa uzuri Michael Mpesa, Haya, uko chini mchezaji mmoja, refa anasema nimeona umewekwa chini Chesco Mwasimba. Hii ndio faida kuwa na wachezaji ambao wanatokea nyumbani na kutokea timu wanajituma kweli kweli, kina Mwasimba hawa, kina Mwashilindi japo wako timu pinzani. Yaani ukiona watu kama hawa basi wanafia timu. Mwankemwa jezi namba 21 huyu Brown. Timu ikiwa nyumbani basi watu wapate nafasi wale ambao wanatokea eneo hilo. Timu ya Mbeya Kwanza inaweza kuwa na mashabiki wengi sana kutokana na namna pekee ambavyo inaendeshwa. Kwa sasa nishaona mwa nyingi sana humu. Kuna wale ambao pia wamo humu ambao sio mwa wenyewe wanatokea Mbeya. Haya, 1 2 3, Benedict Haule mlinda mlango wa timu ya Tanzania Prisons naicheza ndefu, aruka kichwa Michael Mpesa. Mrejesha Mpesa anageuka kwa uzuri Lambert Sabianka. Sabianka anaichopo kule upande wa mashariki, hakuna mtu. Arudi nyuma, Benjamin Asukile alikuwa offside, ameiona. Faida kwa Amadi Kadedi mlinda mlango wa timu ya Mbeya Kwanza. Ananyaka ule mpira Amadi Kadedi. Taratibu, wapo ugenini hawa. Wako ugenini hapa, lakini sio mbali, hawa ni kama majirani hivi. Kutokea Mbeya kuja hapa Sumbawanga kwa gari ambalo linatembea unaweza ukatumia masaa 5 hivi. Ukitembea kiustaarabu masaa 5 hivi 6. Of course ndio mwendo ambao unaruhusiwa huo. Kwa sio mbali sana kama Dar na Morogoro. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanajuana hawa watu. Haya, mpira wa kurusha sasa, anaanza vijana wa timu ya Tanzania Prisons. Amini Mbeya kwa Mohamed Kapeta. Kapeta anakwenda kule upande wa magharibi, ashatoa pasi. Haya, chenga zinapigwa kule, anapambana kweli kule Jumanne Fadhili na mpira unatoka nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons. Benedict Haule anatoa maelekezo ya kutosha kuhakikisha kwamba wanakaa vizuri madefender. Anapoteza Benjamin Asukile, Benjamin Edward Asukile, dakika ndefu lakini fyongo kule ukimbilia defender wa timu. Haya, anapoteza kule, faida kwa vijana wa timu ya Tanzania Prisons upande wa magharibi, na kwa ndefu kule, kwa ni chakula kwa mlinda mlango Amadi Kadedi. Jaribu kuingia kwa kasi Jeremia Juma, lakini hajaonekana vizuri. Haya, wanaanza moja moja sasa, anageuka kwa uzuri kabisa hapa William Edgar anakwenda, William anakiana moja moja, lakini Fyongo anapoteza. Anaanza tena Prisons, Lambert Sabianka naika moja ndefu huku kumtafuta nani kule, lakini kwa uzuri Jeremia Juma, Juma upande wa magharibi, piga chenga nzuri, malokomotive mengi sana, lakini Fyongo. Wanaanza vijana timu ya Mbeya Kwanza, lakini wanapoteza. Haya, akiana moja moja, Jeremia Juma amwekea hapa sasa ni Michael Mpesa, Michael upande wa mashariki magharibi ile. Haya, Madifena anasema kwa uzuri na mpira anaukimbilia huku, mpira unatoka nje, shinda kasi William Edgar, ni faida kwa Tanzania Prisons. Akwenda kuanza kurusha mpira ule Lambert Sabianka kuelekeza katika lango la timu ya Mbeya Kwanza. Mashabiki sio wengi, hawapo kabisa uwanjani. Akisema sio wengi, angalau nusu. Mashabiki ni wachache mno. Upande wa mashariki ni peupe sana, 1 2 3 4, yani hawazidi hata 10. Upande wa kusini kule ndo kidogo wana Prisons wamekaa. Haya, nakwenda kule kwa Marida Ngushi, anafanywa madhambi. Refa asema Ngushi ndio amefanya madhambi. Wanamchunga sana Ngushi. Namuogopa sana Crispin Ngushi kwa uwezo wake ambao ameonyesha mpaka hivi sasa. Chezo mitano ambayo ameicheza ya NBC Premier League, ndio kinara mabao kwa upande wa Mbeya Kwanza katika upachikaji wa mabao na jumla mabao 3 mpaka hivi sasa. Kwa kila timu ambayo kwenda kucheza na Ngushi, najua huyu ndiye. Nilikuwa na kueleza namna ambavyo mashabiki hawapatikani kabisa dimbani hapa, ni wachache mno. Upande wa kusini wapo wachache pale kama 20 ambao wanaanikiza kwa upande wa Tanzania Prisons, na upande wa jukwaa kuu ndo kidogo kuna baadhi ya watu, lakini kulikobaki kote huku ni peupe. Haya, anakwenda kuanza vijana timu ya Mbeya Kwanza, Miza Kristo, mpira madhambi Miza upande wao sasa, Miza naika moja ndefu kule, fika anacheza kwa uzuri huku Ezekia Mwashilindi na wacha unatoka, ni mpira, ni faida kwa Tanzania Prisons, wakauanze kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya Kwanza. Tumezoea kuwaita ball boys wala wanaoingiza mipira ikitoka nje. Leo nimeona mabinti kadhaa hivi, kwa hiyo sio ball boys peke yake, ball boys and girls. Wametulia sana. Lambert Sabianka nika kule ndefu kumtafuta Benjamin Asukile, Benja control chumba, lakini bado ni pasi nzuri na kwa ndefu kule inatoka yenyewe, inakuwa ni goal kick. Anaichungulia, anaona inakwenda mbali, mlinda mlango Amadi Kadedi anaiacha inatoka nje.
Na kwenda kuianza sasa Amadi Kadedi, wanatanua uwanja sasa, angalia mpirani. Haya, ndefu huku katikati ya dimba, vijana timu ya Mbeya Kwanza na kaa chini anakataa Mohamed Kapeta. Haya, inawekwa ndefu huku, defender acheza kwa uzuri huku. Haya, arusha huku nyuma sasa, Roland Msonjo, fyongo hile na mpira unatoka nje, amecheza fyongo Jumanne Fadhili unatoka nje, ni faida kwa Mbeya Kwanza. Anakwenda kucheza vijana timu ya Mbeya Kwanza, anakwenda kurusha Miza Kristo upande wa magharibi. Miza wamesogea, wamekata mstari wa katikati vijana timu ya Mbeya Kwanza. Miza asharusha ndefu huku kumtafuta nani yule Ngushi. Haya, chenga moja mbili tatu, Ngushi wako wengi, utawaweza Ngushi, wanapoteza. Haya, Tanzania Prisons 1-1, Michael Mpesa naika ndefu katikati ya dimba, lakini nao wanapoteza tena. Anaanza tena vijana timu ya Mbeya Kwanza, refa anasema endeleeni, huo ndio mpira. Haya, 1-1 sasa vijana timu ya namba 10 yule Jeremia Juma, Juma Jeremia Juma anapiga chenga, weka ndefu kule kumtafuta Benjamin Asukile, lakini mpira anadhibitiwa kwa uzuri kabisa. Wanaanza 1-1, Mohamed Kapeta, Kapeta Mohamed katikati ya dimba, Mudi Kapeta katikati ya dimba sasa vijana timu ya Tanzania Prisons kumtafuta kule Chesco Mwaisa, Mpetela Kapeta anaweka kule ndefu kule upande wa mashariki, vijana timu ya Mbeya Kwanza, na mpira unakwenda nje, unakuwa ni faida kwao Mbeya Kwanza kwenda kurusha ule mpira. Lisha Anton na kurusha mpira ule kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons. Dakika inakwenda hiyo msikilizaji ya 18 kipindi cha kwanza, bado ni 0-0, sio wenyeji Tanzania Prisons wala Mbeya Kwanza. Shabani Kazumba amerejea, kocha msaidizi wa Tanzania Prisons, bonge la mtu, mwili umesimama. Haya, 1-1 sasa vijana timu ya Tanzania Prisons, amini Mbeya Kwanza anapoteza tena, acheza kwa uzuri huku Vedastus Muyambi, black fulani hivi. Haya, upande wa mashariki kule mtalisha Anton, mwaga maji ndefu kule, ni nafasi ile, offside tayari kwa nafasi ile, lakini tayari mchezaji mmoja wa timu ya Mbeya Kwanza ameshajenga kibanda. Yule ni William Edgar. Kilikuwa ni cross nzuri sana ambayo ilinyooshwa na Elisha Anton, lakini mpira umekuwa ndo hivyo, ni faida kwa Tanzania Prisons. Anakwenda kuanza Benedict Chauli, amecheza ndefu na kata mstari wa katikati, ruka kichwa anaikosa, anakontrol kwa uzuri huko Miza Kristo, anaicheza juu na kata mstari wa katikati huku Ngushi. Haya, 1-1 sasa, mwekee mtu kule, mwekee Ngushi, anaiomba. Fika acheza kwa uzuri kabisa, defender wa mpira huyo Doto Shaban anacheza kumtafuta Benjamin Asukile, amebadilisha upande sasa, ameswitch kutoka upande wa mashariki amekuja upande wa magharibi, ameswitch kutoka upande ule amekuja upande wa magharibi na amebadilisha na Lambert Sabianka. Sabianka amekwenda upande wa mashariki. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba wanabadilisha chochote kisome chote ambacho ni faida kwao. Tanzania amini Mbeya Kwanza, Miza Kristo upande wa magharibi. Haya, Miza anaanza huku nyuma sasa, Roland Msonjo rejesha huku nyuma kwa mlinda mlango kule Amadi Kadedi. Amadi anaichapa ndefu kule, aruka kwa uzuri kichwa Jumanne Alfadhili, cheza tena vizuri kabisa Roland Msondo, wanakwenda vijana timu Tanzania Prisons huku Jeremia Juma. Pasi gani ile Jeremia? Pia ni faida kwa timu ya Mbeya Kwanza. Kwanza abadilisha katikati ya dimba hapa Mohamed Kapeta, Mudi Kapeta naichapa katikati ya dimba huku refa anasema tuendelee na mchezo. Katikati ya dimba anapambana kweli, lakini napiga chenga nzuri kabisa Miza Kristo anaweka ndefu Miza, ni nafasi afika na kwenda juu. Benedict Aula na unyaka mpira ule msikilizaji. Haya, wanaanza moja moja, nafasi kule, nafasi kule, anafika na nyaka anaukosa. Nafasi kule Jeremia Juma. Hatari sana msikilizaji wa TBC FM. Alikwenda Jeremia Juma akampiga chenga mlinda mlango, akaenda kalala akaukosa, amelala horizontal lakini ameukosa ule mpira. Jeremia akatulia vizuri kabisa upande wa magharibi huku akacheza cross nzuri sana. Changamoto imekuwa kwa baadhi ya wachezaji ambao kwa eneo la ushambuliaji wa Tanzania Prisons kuweza kuanticipate ile hatari na kusereka nao dimbani. Ilikuwa ni kitendo tu unajitusha tu liwalo na liwe, yani ungejitwisha kwa vyote vile lazima ungeweza kugusa mpira na kuzama kambani. Haya, anacheza huku juu Jeremia Juma. Haya, Jeremia bado Juma katikati ya dimba.
Haya, wanapoteza tena, achukua tena Tanzania Prisons. Jela jela mwekea huku, anacheza kwa uzuri Ezekia Mwashilindi, Ezekia Mwashilindi piga chenga moja mbili, Mwashilindi anamwachia hapa Michael Mpesa, Mpesa Michael, Mikaeli Mpesa anapiga cross kule, hakuna mtu, nakuwa ni faida na ni chakula kwa mlinda mlango wa timu ya Mbeya Kwanza. Shanza Mbeya Kwanza, Brown Mwankemwa ndefu kule kumtafuta huku ni Crispin Ngushi, anacheza kichwa Fyongo, ni nafasi kwa Mbeya Kwanza. Haya, piga chenga nzuri kabisa kwa uzuri huku William Edgar anapanda na yuko chini, refa anasema tuende na mchezo. Wanaanza vijana timu ya Tanzania Prisons, moja ndefu huku fika cheza kwa uzuri defender huyu Roland Msonjo. Roland ametulia kweli, msikilizaji wa TBC FM, ana utulivu wa kutosha pale nyuma, acheza kwa umakini mno, msikilizaji wa TBC FM. Ana mwili mzuri, amepanda hewani, anaweza kufanya chochote anachotaka, mipira ya juu anaiona, lakini pia hata mipira ambayo inakwenda chini anaweza kuiona. Haya, wanaanza vijana timu ya Tanzania Prisons. Benjamin Asukile, Benjamin amechomekea Benja, Benja kama mwanafunzi amechomekea Benja na kuzoa jela jela kwenda kuanza Michael Mpesa. Shaanza kunyuma haraka haraka sasa kumtafuta huku Jumanne Fadhil, naika cross ndefu kule kumtafuta Lambert Sabianka. Haya, peke cha mtu kule. Mpira unatoka, bado ni faida kwa timu ya Tanzania Prisons. Haya, anakondoka tena dimba Mohamed Kapeta, Mohamed Kapeta anakwenda, Kapeta anakwenda, naika ndefu sasa, Mbeya Kwanza anagonga moja moja, wapo vizuri sana hawa, lakini nakataa katikati ya dimba hapa, mpira unakwenda nje, unakuwa ni faida kwa Mbeya Kwanza kwenda kuanza Miza Kristo. Naanza hapa katikati ya dimba kwa Juma Kapeta, Kapeta na mwaga ndefu, hapana, yule alikuwa ni Chesco Mwasimba. Shanza vijana timu ya Tanzania Prisons katikati ya dimba hapa, moja moja. Sasa ni nafasi ile, sasa hii ni nafasi sasa, anakwenda kule Samson Mbangula, Sama anakwenda anazuiliwa kwa uzuri kabisa na yule yule Roland Msonjo, na mpira ni madhambi sasa amefanya mchezaji mmoja wa Tanzania Prisons, hapana, yule ni Crispin Ngushi, mchezaji wa timu ya Mbeya Kwanza, amefanya madhambi Michael Mpesa. Haya, washaanza Tanzania Prisons, wakata mstari katikati, Mpesa Michael naika ndefu kumtafuta Benja Asukile, lakini anaisusa. Haya, anapiga moja moja vya timu ya Tanzania, mpe Benja tena, Benja anaiomba, ndiye ameshapewa, wanagonga moja moja huku Michael Mpesa anamwaga ndefu kule, akosa makini, anapoteza sasa. Kapeta ameshaika moja moja. Haya, ni nafasi ile, anakwenda mlinda mlango kule, kipa katoka, kuna mtu lakini uzuri ni kwamba walikuwa hawajapanda Wakinangushi na Paul Peter, kipa kawekewa, alafu kipa amepanda, mpira umepitiliza kama ile bao ambalo alifungwa Yanga huko Visikawa yupo naye kapanda. No! Dakika ya 25 ya mchezo, msikilizaji wa TBC FM, dakika ya 25, Tanzania Prisons wanajiweka, nadhani Vedastus Muyambi, na sasa hivi ni water break, msikilizaji, wanaongoza Mbeya Kwanza moja, Mbeya Kwanza wanaongoza bao moja, Tanzania Prisons sifuri wenyeji. Muyambi kajiweka bonge la bao. Kati huo timu zinapata maji surubuda. Vedastus Aule, amini Benedict Aule, mlinda mlango wa timu ya Tanzania Prisons, anakuja kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Tanzania Prisons. Imekuwaje ile, imekuwaje hivi? Ndio vile Wakongo wanasema njoo vile. Haya, nyumbani hapa panakuwa ni pagumu sana kwa Tanzania Prisons kufanya makubwa katika baadhi ya michezo ambayo ameicheza ya NBC Premier League, ikiwa nafasi ya 15 katika michezo mitano ya NBC ambayo tayari wameicheza Tanzania Prisons, kutoka sare michezo miwili, mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 10 dhidi ya Mtibwa Sugar ilimalizika kwa sare ya 0-0, na mchezo mwingine alitoa sare dhidi ya Coastal Union tarehe 3 mwezi wa 11 mkoani Tanga. Lakini vile vile amefungwa michezo mitatu. Mbeya City alimtandika Tanzania Prisons bao 1-0 tarehe 28 uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.
Ni pia amefungwa pia na Dodoma Jiji tarehe 24 mwezi wa 10, Jamhuri Dodoma 2-1 hiyo. Raundi ya 4 hapa hapa nyumbani tarehe 27 mwezi wa 10 amepokea kichapo cha bao 3 takatifu kwa 0 dhidi ya Biashara United na ana jumla ya alama 2 tu na michezo mitano. Uwanja wa nyumbani mpaka hivi sasa kwa Tanzania Prisons haujawa na baraka mpaka hivi sasa kwa michezo mitano, huu wa sita ambayo tayari wameshaicheza msikilizaji. Ile bao ilikuwa kama mzaa mzaa, hakuna bali amini kama inaweza likaingia kambani, kwani mpira alikuwa nao Tanzania Prisons. Haya, anaanza moja moja huku nyuma sasa, Otto Shaban katikati na kata mstari katikati huku anaikimbilia huku Jeremia Juma, amwachia huku Michael Mpesa, anapanda kweli Michael tena Jeremia Juma. Haya, nafasi kwenu, refa anasema nini? Anasema ni mpira wa kurusha na kwenda kurusha sasa. Michael Mpesa ashaanza ndefu kumtafuta Benjamin Asuki, lakini haya tena Tanzania Prisons wanakataa. Refa anasema ni madhambi amefanyiwa Ezekia Mwashilindi, amefanyiwa madhambi na Crispin Ngushi, ni mpira madhambi sasa ukachezwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya Kwanza. Haya, kwenda kuanza mpira ule ni Ezekia Mwashilindi yule yule ambaye alifanya madhambi, anasema hiyo ni ya kwangu, acha nicheze nayo, acha nihangaike nayo. Haya, 1 2 3, Ezekia Mwashilindi naika ndefu kule, ni nafasi kule, inakwenda nje, inakuwa ni nimesema ni nini, kona. Kati huko chini mchezaji mmoja wa timu ya Mbeya Kwanza hapo chini katika mstari ule kwenye dile, shikilia kichwa, bila shaka ni katika kuwania kucheza mpira wa juu uliochezwa na Ezekia Mwashilindi, mpira madhambi. Lakini pia amekaa chini Jeremia Juma. Kazi nzito kweli kweli, kazi nzito, kazi nzito, akiwaza bao lenyewe lilivyopatikana, da, kazi ndio inazidi kuwa nzito mara mbili. Haya, kona wakati ishaweka tayari upande wa kaskazini magharibi mwa dimba hili la Nelson Mandela. Chini mchezaji mmoja wa timu ya Mbeya Kwanza anapata tiba mara baada ya dhoruba ambayo alipata. Wakati huo Randi Msonjo, Felix Mwashi Nyamshira wanazungumza namna ya kucheza. Haya, nakwenda kupata matibabu yule, bila shaka ni Brown Mwankemwa, jezi nambari 21, anasema nipo tayari kuingia. Mwankemwa, hiyo ni Chesco, jezi nambari 27. Ni nafasi kwa Tanzania Prisons kule. Atafuta achoki, msikilizaji wa TBC FM. Sentafa anatoka nyuma huko anapanda Doto Shaban nacheza acrobatic ile. Ile hapana, ile pia alifunga Crispin Ngushi, anageuka kama nyani hivi angani, alafu anaicheza acrobatic, inakuwa ni hewa kwa mlinda mlango Amadi Kadedi kambani. Moja ya bonge la bao, bonge la bao msikilizaji, anasawazisha kwa upande wa timu ya Tanzania Prisons, Doto Shaban. Haya, moja kwa moja, dakika inakwenda hiyo ya 30 kipindi cha kwanza, 1-1, Tanzania Prisons 1, Mbeya Kwanza 1. Wajilaumu Mbeya Kwanza, tafuta mchawi wenyewe, alikosa marking, mtu anajigeuza kama anavyotaka, mpira kambani, lakini ni ufundi wa pekee uwezo kufanya hivyo. Kazi nzuri ambayo ameifanya Doto Shabani, msikilizaji, anafanya scoreboard inakuwa sawa kwa sawa, 1-1. Wakati huo mchezaji mmoja wa timu ya Mbeya Kwanza anapatiwa matibabu, msikilizaji wa TBC FM. Bila shaka ni pale katika papatu papatu za kuokoa mkwaju ule wa Doto Shaban chini ya jicho hivi, ndipo ambapo naona mikono ya madaktari inaelekezwa. Haya, dakika 30 hiyo, 31 kipindi cha kwanza, 1-1 Tanzania Prisons 1, kadhalika Mbeya Kwanza 1. Naikande Felix Nyamshira katikati ya dimba, Amiki Tanzania Prisons dakika moja moja, mtafute huku Benja Asukile, anakimbilia Benja Asukile lakini anaisusa, anamwachia Michael Mpesa, lakini mpira wa kwenda nje unakuwa ni faida kwa Mbeya Kwanza. Anakwenda kuanza vijana timu ya Mbeya Kwanza kutoka upande wa magharibi kuelekezwa katika lango hili la Tanzania Prisons. Msikilizaji wa TBC FM, anakwenda kurusha mpira ni Miza Christom. Miza Christom anaisha tena, Miza Christom anawekea tena, Miza Christom anakwenda upande wa magharibi, mwekea tena Miza, ni ndefu ile pasi, meka pasi ndefu sana William Edgar, na mpira unakwenda nje, anakuwa ni goal kick, anakwenda kuanza vijana timu ya Tanzania Prisons. Benedict Haule, jezi ya Benedict ni kama nyeusi fulani hivi na ili jua, lakini pia hata waamuzi wa mechi ya leo ni black. Hatari dimbani, msikilizaji, nakuwa kama unatengeneza umeme, jua limewaka hivi. Anaanza Michael Mpesa, ati yuko chini Benjamin Asukile, nyanyuka Benja, tuendelee mchezo. Pesa anaweka ndefu huku, anakiana moja moja, kichwa nyuma huku, anakwenda kwa mlinda Hamadi Kadedi, anainyaka. Baada hajaanza mpira ule Hamadi Kadedi. Haya, anaanza huku upande wa magharibi, Miza Kristo, Miza piga chenga nzuri, ampiga Benja, Benja anakubali, Miza piga jingine, hapana, anasema ngoja niweke pasi, watanisumbua mafande na wajua wazee wa pira wa gwaride. Haya, anakwenda kwa uzuri huku, anaweka ndefu huku, Popita nafasi kule, cheza kwa uzuri kabisa Doto Shaban, kazi nzuri kabisa Doto Shaban. Ile cross iliyowekwa msikilizaji wa TBC FM iliyowekwa na Paul Peter, jaribu kuingia kwa uzuri vijana timu ya Mbeya Kwanza. Kipya Doto anasema naiona hiyo hiyo hiyo, akaicheza na kwenda nje, ni kona, ni faida kwa Mbeya Kwanza bado. Haya, kona hiyo kutoka upande wa kusini. Haya, ni nafasi wao kwa kichwa na ukosa na ukimbilia kwa uzuri huku Chesco Mwasimba, Chesco dakika moja moja huku na mwaga maji tena ndefu kule kwenda nje, na kuwa ni goal kick na ni faida kwa timu ya Tanzania Prisons. Kwenda kuanza mlinda mlango Benedict Haule upande wa kusini lipo lango hili la Tanzania Prisons, anaambia sogeeni, nitapiga ndefu hiyo, chukua ndefu mno, dakika nakwenda hiyo ya 34 kipindi cha kwanza, 1-1 Tanzania Prisons moja wakitangulia Mbeya Kwanza. Tanzania Prisons kichomoa msikilizaji 1-1, na mpira ni madhambi. Tunasema nimeiona hiyo tayari, mpira ukaanze. Anaanza haraka haraka vijana bado. Na anakwenda kuanza yule Mohamed Kapeta, anasema naisusa, ngoja mimi sogee mbele, niwachie madefender Felix Nyamshira pamoja na Roland Msonjo. Roland Msonjo anacheza kule ndefu kule. Namna gani akosa maki Benedict Haule azungumzi na madefender wake msikilizaji. Wanaocheza nani anaucheza pale pale, angeweza kuzungumza miss, angeweza pia kuamua kuicheza ikiwa bado iko angani. Haya, wanakwenda wekwa chini kule, refa anasema mpira kwenda nje, kwenda chini, anaslide na ucheza ule mpira. Mambo yangu hayo katika mazoezi pale TBC Warriors, unacheza mpira vyote vinabaki, mtu na mpira, kuna kitu kinakwenda mbele. Ni mpira wa madhambi msikilizaji, ukachezwe kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons, sio mbali na Asia Box msikilizaji, sio mbali na Asia Box. Kwa mpigaji mzuri pale unaweza ukamning'iniza Benedict Haule, na mpaka sasa umakini wa Benedict haujawa mzuri sana katika lango, anashindwa kuzungumza, labda kama anazungumza pia sijui anatoa maelekezo gani. Kuna baadhi ya mipira inabidi aiache waicheze madefender, lakini pia mingine inabidi aambie madefender waiache acheze yeye, kinakuwa tofauti. Haya, mpira madhambi ule ni nafasi kwa vijana timu ya Mbeya Kwanza msikilizaji, dakika inakwenda hiyo ya 35, nawekwa kule inakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Haraka haraka anakwenda kuianza Benedict Haule, cheza kule ndefu, inakata mstari wa katikati huku kumtafuta Jeremia Juma, aruka kichwa anaikosa, anasema madhambi yamefanyika. Jeremia amefanya madhambi, Jeremia amefanya madhambi, umemfanyia huyu mtu mweusi huyu Roland Msonjo, nambari 26 za ndefu huku cheza kichwa, mpira toka nje, unakuwa ni faida kwa Mbeya Kwanza upande wa magharibi mwa dimba hili la Nelson Mandela, kwenda kuanza mpira ule kuelekezwa katika lango hili la Tanzania Prisons. Anaanza Miza Christom ndefu huku upande wa magharibi, piga chenga lakini bado mpe tena Miza. Haya, kwa jikrosi refu huku, bado ile ni nafasi, inakuwa ni chakula kwa mlinda mlango Benedict Haule, alimwacha akijua ni offside, refa akameza kipenga kile.
Msikilizaji, tunao Kamasi 500 nondo imara na madhubuti kwa ujenzi wa madarasa, madaraja, magorofa, barabara, nyumba yako binafsi pia ukitaka hiyo imara, jengea hii. Kile ukitaka ujenge nyumba kesho kutwa ibebwe na maji, jengea vinondo vyako hivi vya mtaani. Lakini pia tunao Rungu Max Gudi Gudi, wembe wenye makali unaodumu, tumia Rungu spray inaua wadudu warukao na watambao. Lakini pia inaua mbu, mende, kunguni. Ipo pia ile ya Rungu Medicated Soap inaondoa mwasho, inaua pia mba, harara zinaondoka pia, na inafanya ngozi yako inakuwa laini kama ya Renatus Kamuntu, mzungu wa Bukoba. Jaribu kuangalia jina Renatus Kamuntu, nimeona da sio la Afrika hili. Tayari sana hapo Bukoba hamna jina la linatoka Afrika. Penda sana majina ya kizungu. Haya, miaka mlinda mlango Benedict Haule naicheza kule ndefu, dakika inakwenda hiyo msikilizaji, 37 kipindi cha kwanza, moja kwa moja bado inasoma. Wanacheza moja moja huku, cheza huku kumtafuta Crispin Ngushi, lakini alishia mlinda mlango Benedict Haule. Benedict bado naicheza juu na kata msara katikati huku, aruka kichwa defender kule, sukuma na kwa chini, refa ni madhambi umefanya Samson Mbangula, na mpira madhambi sasa ukachezwa ukaelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons. Mashabiki walioweza kufika hapa wapo kimya, kile kigoma kinalia di kinalia baada ya sekunde kadhaa hivi, yani kama hakipo vile, sijajua kina kazi gani au jua linawachoma maafande hawa, wanashindwa kupiga hata kigoma. Anarusha ndefu Michael Mpesa, toka nje tena. Ah, kifurushi hicho nakitaka, karanga mbichi zinapita hapa. Haya bwana, mambo yetu hayo. Haya, Michael Mpesa bado arusha upande wa magharibi, rudishe tena Mpesa anaiomba, wanapoteza. Aruka juju huku William Edgar, lakini anapoteza, piga chenga kwa uzuri huku Lambert Sabianka anapambana kweli, anaupoteza mpira ule, unakuwa ni faida bado kwa Tanzania Prisons. Michael Mpesa anaianza huku nyuma, Vedastus Muyambi katikati ya dimba sasa, vijana timu ya Mbeya Kwanza. Haya, anageuka kwa uzuri huko chini hapa Samson Mbangula, ana sio Samson yule, ndio ni Samson Mbangula. Tunasema hiyo nimeiona ni madhambi sasa ikachezwa kuelekeza katika lango la timu ya Mbeya Kwanza. Msikilizaji wa TBC FM, anaenda kuanza mpira madhambi ni Ezekia Mwashilindi. Ezekia Mwashilindi, nyosha kidole hivi, tunacheza mpira tunajua, sogeeni, nataka nipige mpira wa kichwa, kwa tumieni vichwa. Haya, ruko kwa uzuri defender kule, mlega mlanga anatoka, lakini anaubahatisha ule mpira na unyaka. Ukitoka basi una uhakika unakwenda kuucheza, ubaki nao au ucheze upangue uende mbali. Hamadi Kadedi kasema nao uwezo wa kukaa nao. Haya, Miza Kristo cheza ndefu na kata msara katikati huku. Anasema tayari ni madhambi yamefanyika. Crispin Ngushi tayari ameshafanya madhambi, alalamika, mpira ndio ulivyo. Haya, Benjamin Asukile asharudi upande wake wa kaskazini kule, kaikiwa kibuyu. Benjamin Asukile yupo chini, msikilizaji wa TBC FM. Refa amemeza kipenga, Benja yupo chini, anasema ah, mimi ni afande bwana, naweza kapigwa buti leo afu nkasikia maumivu kesho kutwa. Yaani unaweza kuyatunza maumivu, ndio soka la kibongo. Cheza kwa kwenda nje, kunjuka shuti, msikilizaji. Mchezaji mmoja wa Mbeya Kwanza yule ni Paul Peter. Shanza ndefu huku Benedict Haule inakata msara katikati, weka kichwa katikati huku, anarusha madifenda tena, cheza kwa juju huku, Weka ndefu kumtafuta kule ni Crispin Ngushi upande wa magharibi. Ngushi piga chenga Ngushi. Haya, anakwenda vijana ya Tanzania Prison kule Paul Peter wakaenda katika lango la Tanzania Prison. Peter anawekewa kibuyu kule, anaruka chukua mpira wenye mpira sasa Tanzania Prisons, moja ndefu huku, lakini ni fyongo na mpira unakwenda nje, unakuwa ni kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons. Bado ni moja kwa moja msikilizaji, moja kwa wenyeji, nazungumzia Tanzania Prisons, kadhalika pia ni moja kwa wageni Mbeya Kwanza. Dakika inakwenda 41, kipindi hicho msikilizaji ni cha kwanza bado. Haya, mipira kwata sijaliona la msimu huu, sijaona pira la kazi kazi bado, au mpaka mkutane na wale wazee wa namba moja namba mbili. Haya, Sukila anaweka ndefu huku, anatokea mlinda mlango huku Amadi Kadedi. Uchezaji wa Amadi Kadedi ni mzuri, anaweza kujua hii pasi nitaweza kwenda niwahi nifikie au sitowahi nikae golini, anaweza kuinta Anaweza kuintercept mpira mingi ambayo inakuwa inazagazaga katika eneo lake, kuweza kuhisi eneo la hatari au hatari yenyewe kwenda kucheza ule mpira. Moja ya sifa za mlinda mlango bora, msikilizaji wa TBC FM. Anakokota kwa uzuri huku kwa Chesco Mwasimba katikati ya dimba, weka ndefu kumtafuta Crispin Ngushi, lakini anakosa. Madifano anacheza vichwa, weka moja moja na weka ndefu kumtafuta Jeremia Juma, anakwenda upande wa magharibi. Jeremia anakwenda, mpira unakuwa na kasi, unatoka nje, nakuwa ni wakurushwa, ni faida kwa Mbeya Kwanza. Jaribu kuchunguliwa Jeremia Juma, lakini kasi ipo, kasi sifuri, basi unauacha mpira unatoka nje. Kwenda kuanza vijana timu ya Mbeya Kwanza, Miza Kristo anaanza huku nyuma sasa kwa Felix Nyamshira. Felix Nyamshira bado cheza kule ndefu, inakata mstari wa katikati huku kumtafuta Crispin Ngushi. Isha huku nyuma tena, naiomba huku Ngushi, mtamuona anageuka kwa uzuri huku. Haya, nagonga hapa kwa Mohamed Kapeta upande wa mashariki, Elisha Anton. Haya, moja moja zinapigwa, wanachukua vyama Tanzania Prisons, refa anasema fair challenge. Haya, wanaanza moja moja sasa katikati ya dimba huku kwa uzuri, Lambert Sabianka akapambana kweli, Lambert Sabianka ajesha huku nyuma sasa kwake Doto Shaban. Shaban mfungaji wa bao la kusawazisha kwa Tanzania Prisons, anaipiga kumtafuta kule Benjamin Asukile, lakini mpira unatoka nje na kuwa ni wakurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya Kwanza. Wameshaanza kwa haraka haraka. Jumanne Fadhil naika ndefu huku na kwenda na nyaka kwa uzuri, refa anasema hiyo nimeiona, kwenda kumchezea madhambi mlinda mlango, umeenda kumsumbua kumwara Amadi Kadedi. Mpira shatoka huku upande wa magharibi, umetoa nje William Edgar, ni faida kwa timu ya Tanzania Prisons. Nakwenda kurusha huku Michael Mpesa, cheza huku mtafuta kwa Jeremia Juma, lakini naye kasi inakuwa ndogo. Shafika madefender timu ya Mbeya Kwanza. Haya, wanapoteza tena, wanakwenda huku vijana timu William Edgar, Mbeya Kwanza. Cheza kwa uzuri kabisa. Doto Shaban anaweka moja moja tena katikati ya dimba. Doto Shaban cheza kule ndefu na kata mstari katikati kule. Basi gani hii? Ipo chini mchezaji mmoja timu ya Mbeya Kwanza, msikilizaji wa TBC FM. Haraka haraka tu huduma ya kwanza na kwenda kumganga ganga kumjulia hali, kipi kimemsibu, changamoto yake ni ipi? Kama inatatulika basi itatulika, endelee na mchezo. Matangazo moja kwa moja, ligi kuu ya NBC, ligi pendwa nchini Tanzania ndo hii. Dakika inakwenda 44, zungumzia ligi ya NBC Premier League, mchezo kati ya Mbeya Kwanza na Tanzania Prisons. Mpaka hivi sasa bado milango ni moja kwa moja, mabao yote yakipatikana kwa wachezaji hao hao wa Tanzania Prisons. Bao la kwanza la Mbeya Kwanza akijifunga Vedastus Muyambi, la kusawazisha Doto Shaban kilifunga pia kuweka ubao sawa. Mbeya Kwanza ana alama 7, msikilizaji, ameshinda mchezo mmoja tu, na huo mchezo ulikuwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar tarehe 27 ya mwezi wa 9, na hajafungwa mchezo hata mmoja, na ana sare 4, sare dhidi ya Mbeya City 2-2 tarehe 3 mwezi wa 10, sare dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 17 mwezi wa 10, hiyo ni 0-0. Sare pia dhidi ya Biashara United tarehe 29 mwezi wa 10 1-1, na sare dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 1 mwezi wa 11 sare ya 2-2. Mbeya Kwanza hajapoteza mchezo hata mmoja, msikilizaji. Moja ya timu ambazo zimepanda ligi kuu ambazo zinafanya vizuri msimu wa kwanza, lakini soka linaonekana sio soka maneno. Haya, wanaanza moja moja, naika ndefu ya mtafuta Ngushi upande wa magharibi. Ngushi anacheza jipashi na mpira unatoka nje, kuwa ni faida kwa timu ya Tanzania Prisons. Michael Mpesa cheza na madifenda wake hapa tena, Jumanne Alfadhili anadisha huku nyuma sasa. Haya, takata tamaa, lakini sema ngoja niendelee na mchezo. Anagonga moja katikati ya dimba sasa. Jumanne amesimama kipande cha mtu, ipo offside. Jeremia Juma, refa pamoja na line 2 anasema tumekuona, ishajenga kibanda. Haya, anakwenda kuanza vijana timu ya Mbeya Kwanza, msikilizaji, kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons. Dakika inakwenda hiyo ya 45, tunasubiri za nyongeza ni tatu tayari, za nyongeza tatu tayari kukamilisha 45 za kipindi cha kwanza, msikilizaji wa TBC FM. 1-1, moja kwa Prisons, moja kwa Mbeya Kwanza. Haya, Roland Msonjo aweka ndefu inakata msara katikati kule. Haya, sasa wataweza kupiga counter attack, sijui kama ataweza. Anaicheza Miza Kristo, acheza kwa uzuri Michael Mpesa, mpira unatoka nje na kuwa ni kurushwa, ni faida kwa vijana timu ya Mbeya Kwanza. Miza anaiomba Kristo akairusha haraka haraka, Upande wa magharibi washakata mstari katikati ya vijana timu ya Mbeya Kwanza, naicheza huku nyuma sasa, acheza juu juu kuchesco, tunakwenda nje ule kona, anapata kona vijana timu ya Mbeya Kwanza, msikilizaji, ikichezwa kutoka upande wa kusini magharibi mwa dimba hili la Nelson Mandela. Kona hiyo msikilizaji ikachezwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons, ni upande wao wa kusini magharibi. Haya, moja mbili tatu, refa anasema hapana, sitaki vurugu uwanjani, mimi ndiye nasimamia sheria zote za mpira wa miguu. Mpo tayari? Tuko tayari. Haya, kona ichezwe, maji yaletwe, maji hayo, cheza kichwa kule. Haya, bado Mbeya Kwanza lakini wanapoteza, apiga moja moja, vijana wa timu ya Tanzania Prisons wanapoteza sasa. Jipigaji shuti kule anakwenda. Haya bwana, na chopo vizuri Miza Christom, piga makofi kweli Miza, cheza kule upande wa mashariki, na refa anasema dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Ligi kuu ya NBC, mchezo kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya timu ya Tanzania Prisons, uwanja wa Nelson Mandela. 1 kwa Tanzania Prisons, 1 kwa Mbeya Kwanza. Studio kwa ajili ya maneno ya dhambi, tukirejea hapa tutaweza kuangazia 45 hizi za kipindi cha kwanza, lakini pia ujumbe wako uandike kupitia katika ukurasa wangu wa Instagram ule wa Tingi Mugoa, nitakuja kusoma. Asante studio.
Nilikuwa nakosa kujiamini kwa sababu ya kutokwa na vipele kichwani. Hii ni sababu ya kunyolewa na viwembe vingine. Baada ya kutumia Hitmax mara moja tu, sijaona alama yoyote kichwani kwangu.
Ndiyo, kata kote kote.
Hitmax hutolewa na watengenezaji wa bidhaa za Hit.
Je, una maumivu ya kichwa? Je, una homa, mafua na flu? Je, una maumivu ya mwili, mgongo na meno? Tumia dawa tatu kutuliza maumivu. Zina paracetamol, aspirin na caffeine. Dozi: tumia kidonge kimoja au viwili kila baada ya saa 3 au 4. Maumivu yakizidi, muone daktari. Weka mbali na watoto. Dawa tatu hupatikana Tanzania nzima. Mimi natumia dawa tatu. Wewe je?
Huu wembe umechelewa sana kufika. Nilikuwa siwezi nyoa bila muwasho hatari, lakini toka nimetumia hadi leo ngozi kama ya mtoto. Hii ndo habari ya mjini bana. Hitmax.
Ndiyo, kata kote kote.
Hitmax hutolewa na watengenezaji wa bidhaa za Hit.
Oho, mzee Kimaro, mbona uko hapa muda huu?
Nimekuja kumpokea mwanangu, anaingia muda huu kutoka Da.
Sawa, wacha mimi niwahi maduka ya vifaa vya ujenzi nikanunue nondo za bei poa kabla zijaisha.
Baba, shikamoo.
Ah, marahaba mwanangu, pole na safari eh. Mama yako anakusubiri kwa hamu. Tupite kwanza dukani nikanunue nondo, maana mzee Sele ameniambia kuna nondo mahali zinauzwa za bei rahisi na zimebaki chache sana.
Baba, tushaanza ujenzi wa nyumba yetu?
Ndiyo, wiki ijayo tutaweka msingi. Utatumia ujuzi wako wa uhandisi kutusaidia na ujenzi eh?
Hata usijali baba. Kwanza achana na nondo za bei chei na kushauri utumie nondo za Kamal 500 TMT zinazoendana na thamani ya pesa yako. Zina urefu na upana unaosaidia kupunguza gharama za ujenzi kwa 20% na ubora wake unaaminika kwa kudumu vizazi na vizazi.
Ni kweli, pata kilicho bora na unachostahili kutokana na thamani ya pesa yako. Nunua nondo za Kamal 500 TMT, ni imara na zimetengenezwa kwa kiwango bora kinachoaminika zaidi kwa kudumu vizazi na vizazi. Kamal, the steel of rising Tanzania.
Nilikuwa nakosa kujiamini kwa sababu ya kutokwa na vipele kichwani. Hii ni sababu ya kunyolewa na viwembe vingine. Baada ya kutumia Hitmax mara moja tu, sijaona alama yoyote kichwani kwangu.
Ndiyo, kata kote kote.
Hitmax hutolewa na watengenezaji wa bidhaa za Hit.
Je, una maumivu ya kichwa? Je, una homa, mafua na flu? Je, una maumivu ya mwili, mgongo na meno? Tumia dawa tatu kutuliza maumivu. Zina paracetamol, aspirin na caffeine. Dozi: tumia kidonge kimoja au viwili kila baada ya saa 3 au 4. Maumivu yakizidi, muone daktari. Weka mbali na watoto. Dawa tatu hupatikana Tanzania nzima. Mimi natumia dawa tatu. Wewe je?
Huu wembe umechelewa sana kufika. Nilikuwa siwezi nyoa bila muwasho hatari, lakini toka nimetumia hadi leo ngozi kama ya mtoto. Hii ndo habari ya mjini bana. Hitmax.
Ndiyo, kata kote kote.
Hitmax hutolewa na watengenezaji wa bidhaa za Hit.
TBC FM Goma, Goma, mtindo mmoja mmoja.
Kila mmoja akiwa katika harakati za kuifanya
TBC FM Goma, Goma, mtindo mmoja.
Mtindo mmoja.
Vijana wao kwenda nje ya nchi ili kuifanya kazi kupitia wakala. Fatuma Omari.
Mzunguko wa sita wa ligi kuu ya kandanda ya NBC unaendelea tena Ijumaa hii ya tarehe 19 Novemba 2021 ambapo itashuhudia michezo mitatu ikiunguruma katika viwanja tofauti. Wajelajela Tanzania Prisons watawakaribisha Mbeya Kwanza FC katika uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa kuanzia saa 8 kamili za mchana. Matangazo hayo ukiyapata moja kwa moja kupitia TBC FM. Wakati maafande wa polisi Tanzania FC watakuwa na kibarua kingine katika uwanja wao wa ushirika mkoani Kilimanjaro dhidi ya wanamangushi Coastal Union kuanzia saa 10 kamili za jioni. Mtanange huu ukirushwa mbashara kupitia TBC Taifa. Na kama hiyo haitoshi, mpenzi mwanamichezo, tutakuletea mchezo mwingine. Ruvu Shooting FC watashuka katika nyasi za CCM Kirumba mkoani Mwanza kuwakaribisha mabingwa watetezi Simba Sports Club, mchezo utakaoanza saa 10 kamili za jioni na kurushwa moja kwa moja na TBC FM.
Usikose kufuatilia matangazo haya kwenye kisimbuzi cha Star Times pekee.
Kumbuka, wenye haki pekee ya kurusha matangazo ya ligi kuu kwa njia ya redio ni TBC pekee. Ni kosa kisheria kurusha matangazo haya kwa njia ya redio au mitandao ya kijamii bila makubaliano yoyote na TBC. TBC, ukweli na uhakika.
TBC FM.
Goma. Moja. Shirika la utangazaji Tanzania TBC limepata haki ya kurusha mechi zote za ligi kuu ya NBC kupitia radio kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia msimu wa mwaka 2021 2022 hadi 2030 2031. Shirika linapenda kuwaalika wafanyabiashara na watoa huduma wote kutumia fursa hii kutangaza huduma na bidhaa zao kupitia matangazo hayo. Kumbuka, TBC ina uzoefu mkubwa wa kurusha matangazo ya mechi za mpira wa miguu na mashindano mbalimbali tangu nchi yetu ilipopata uhuru. Matangazo haya pia unayapata kupitia kisimbuzi cha StarTime pekee katika channel namba 991 kwa TBC Taifa na 992 kwa TBC FM. TBC inakaribisha kampuni na vituo vya redio kuwasiliana nasi kupitia barua pepe info@tbc.go.tz au simu namba 0735 778891 au 0784 707082 ili kujadiliana namna ya kushirikiana kibiashara katika kurusha matangazo ya ligi kuu. Tangazo hili limetolewa na kitengo cha mawasiliano TBC. Mzunguko wa sita wa ligi kuu ya kandanda ya NBC unaendelea tena Ijumaa hii ya tarehe 19 Novemba 2021 ambapo itashuhudia michezo mitatu ikiunguruma katika viwanja tofauti. Wajelajela Tanzania Prisons watawakaribisha Mbeya Kwanza FC katika uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa kuanzia saa 8 kamili za mchana. Matangazo hayo ukiyapata moja kwa moja kupitia TBC FM. Wakati maafande wa polisi Tanzania FC watakuwa na kibarua kingine katika uwanja wao wa ushirika mkoani Kilimanjaro dhidi ya wanamangushi Coastal Union kuanzia saa 10 kamili za jioni. Mtanange huu ukirushwa mbashara kupitia TBC Taifa. Na kama hiyo haitoshi, mpenzi mwanamichezo, tutakuletea mchezo mwingine. Ruvu Shooting FC watashuka katika nyasi za CCM Kirumba mkoani Mwanza kuwakaribisha mabingwa watetezi Simba Sports Club, mchezo utakaoanza saa 10 kamili za jioni na kurushwa moja kwa moja na TBC FM.
Usikose kufuatilia matangazo haya kwenye kisimbuzi cha Star Times pekee.
Kumbuka, wenye haki pekee ya kurusha matangazo ya ligi kuu kwa njia ya redio ni TBC pekee. Ni kosa kisheria kurusha matangazo haya kwa njia ya redio au mitandao ya kijamii bila makubaliano yoyote na TBC. TBC, ukweli na uhakika.
Kolabo la mchanganyiko wa ngoma kali za Friday. Friday inapelekwa up in the air. Kolabo la mchanganyiko wa ngoma kali za Friday litahakikisha linagusa mtima wako vilivyo. Kila Friday, kila Friday, kila Friday tuko hot kwa mpangilio wa ngoma noma hewani.
Mtindo mmoja.
Habari kwa ufupi.
Kolabo la mchanganyiko wa ngoma kali za Friday. Friday inapelekwa up in the air. Kolabo la mchanganyiko wa ngoma kali za Friday litahakikisha linagusa mtima wako vilivyo. Kila Friday tuko hot kwa mpangilio wa ngoma noma hewani.
Msikilizaji wa TBC FM, sina shaka ulikuwa unasikiliza matangazo ya moja kwa moja ya mpira, lakini pia nikuombe radhi kwa muda kutokana na jambo ambalo liko nje kiwezo. Tarejea hivi karibu muda si mrefu, wakati mafundi wetu wanajaribu kuwekaweka sawa mambo yakisha kuwa tayari tu tutajiunga na mtangazaji wetu kule Sumbawanga Tingi Mgoa kuendelea kusikiliza matangazo haya ya mpira wa miguu moja kwa moja kutoka pale Sumbawanga.
Maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara yatafikia kilele Disemba mwaka huu 2021. Wizara na taasisi zote za serikali zinaendelea kukueleza hatua ambazo kila sekta imepiga tangu tulipopata uhuru, tulipo sasa na kule tunapoelekea. TBC inaendelea kukujuza historia yote ya nchi yetu hadi kilele cha sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru.
Matokeo chanya yanaonekana Tanzania, uchumi wetu umekuwa.
Kauli mbiu ya miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee.
Shime wa Tanzania, tuchape kazi kwa juhudi, tuiunge mkono serikali yetu ya awamu ya sita. Rais wetu Samia ni mwenye maono, anaongoza vyema taifa letu Tanzania.
On us.
Music.
My mother. Awa. Oh, awa. Ayaga, yaga, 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 wa.
K's on the finest.
Wapinzani wanapenda kushindana na mimi, wengi hawajui nini nachojiamini. Naweza kusimama na kutema madini, mfalme sina taji ila public demand. Wengi wafuasi kama Haile Selassie,